Habari ya wakati huu mpenzi mtazamaji wa Tanga Television, karibu katika kipindi cha Weka Wazi, kipindi ambacho kinakuwekea wazi mambo mbalimbali yakiwemo mambo ya elimu, siasa, uchumi, afya, lakini pia maendeleo ndani ya jiji letu la Tanga, lakini pia nje ya jiji la Tanga, ndani ya mkoa wa Tanga. Ninayekuongozea kipindi hiki si mwingine ni mimi Pamela Chaula, ninayekuambia karibu basi twende pamoja katika kipindi hiki na uweze kujua basi siku ya leo ninakuletea kitu gani. Siku ya leo nitakuwa na wadau hapa na tutaenda kuzungumza mambo mengi ambayo yanahusu masuala ya afya. Karibu. Na mpenzi mtazamaji wa Tanga Television, kama nilivyokujuza kwamba siku ya leo basi niko na wadau wangu hapa, lakini wadau hawa si wengine ni wadau kutoka Wizara ya Afya, na tutaenda kuzungumza masuala mengi hasa yanahusu afya na tutaenda kujua mengi. Karibuni sana katika studio za Tanga Television.
Asante sana.
Asante sana.
Labda kwa kuanza kipindi chetu ingekuwa ni vizuri mjitambulishe ili mtazamaji ambaye anafuatilia kipindi hiki aweze kujua siku ya leo niko na nani.
Asante sana. Kwa majina naitwa Gerard Kihwele, nafanya kazi Wizara ya Afya. Ni mratibu wa kitaifa wa huduma za afya ya uzazi kwa vijana na jinsia.
Karibu madam.
Asante sana. Kwa jina naitwa Grace Dennis, niko Wizara ya Afya, ninafanya kazi katika idara ya afya uzazi na mtoto, kipekee kabisa katika programu ya kuzuia maambukizi ya virusi vya ukimwi kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto.
Leo mko ndani ya jiji letu la Tanga, kuna lipi?
Ni kweli tuko kwenye jiji la Tanga. Kuna mazuri tumekuja nayo kwa ajili ya vijana wetu.
Ndio.
Kuna bonanza la afya ambalo kimsingi lina walenga vijana. Na bonanza hili si Tanga jiji tu, tumelifanya katika mikoa minne na Tanga itakuwa mkoa wa 5. Tumefanya Geita, tumefanya Singida, tumefanya Dodoma, tumefanya Morogoro, na wiki hili tunalihitimisha kwenye jiji la Tanga. Tutalifanya kwa takriban wiki nzima. Kilele chake itakuwa ni Jumamosi, ambapo kwenye hilo bonanza kutakuwa kuna elimu, kwanza michezo, lakini pia elimu, tatu itakuwa ni huduma. Michezo kwa maana ya timu ambazo zitakuwa zinashiriki, ziwe ni timu za mpira wa miguu, timu za netiboli, lakini pia na vijana wadogo. Kutakuwa kuna timu kadhaa, nafikiri zaidi ya 8, 9, 10 kutoka kwenye kata zaidi ya 8 kwenye jiji letu la Tanga. Na tunatarajia hayo mashindano yataanza kuanzia siku ya kesho tarehe 21, Jumatano, na fainali yake itafanyika Jumamosi siku ya tarehe 24.
Ndio.
Tutakuwa kama nilivyosema kwa michezo, lakini kutakuwa kuna elimu ya afya. Kwenye hiyo elimu ya afya itakuwa ina cover sehemu nyingi kidogo. Kutakuwa kuna mambo ya kama alivyosema maambukizi ya virusi vya ukimwi. Tunajua kuwa vijana ndio wanaathirika zaidi. Kwa hiyo lazima tuweze kuwa kuna hiyo elimu, tuwape vijana waweze kujua namna gani ya kuweza kujikinga, namna gani ya kuweza kuhakikisha kuwa wanakaa salama zaidi. Lakini kutakuwa kuna elimu inayohusiana na masuala ya afya ya uzazi, hasa ikilenga ile kuzuia mimba katika umri mdogo. Kutakuwa kuna elimu inayohusiana na mambo ya lishe, kwa maana tunajua kwa vijana kwa sehemu kubwa na taarifa zilizopo zinaonyesha kuwa lishe duni inavyoathiri vijana wetu. Na tunataka kuwa vijana, kwa sababu wanaenda kuwa kina mama, wanaenda kuwa kina baba, lazima kuwe kuna lishe ile imara ambayo lishe bora ambayo itawaweka katika hali nzuri. Lakini tunajua kuwa kuna issue za ukatili wa kijinsia, ukatili dhidi ya watoto. Kadri siku zinavyozidi kwenda, tumeona kabisa kuwa vitendo na matendo ya ukatili wa kijinsia, ukatili dhidi ya watoto Yanazidi kuripotiwa siku kadri ya siku zinazidi kuongezeka. Kwa hiyo tukaona kuwa tuweze kuongea na vijana, tuweze kuwaambia kuwa vipi ni viashiria vya ukatili wa kijinsia, vipi ni viashiria vya vitendo vya kiukatili, ili na wao wawe sehemu ya kuweza kujilinda wenyewe, lakini pia kuwa ni sauti ya jamii katika kuilinda jamii na hivyo vitendo.
Mm.
Lakini pia kuna masuala ya afya ya akili ambayo tunatambua kabisa kuwa nayo imekuwa ni changamoto kwa vijana wetu.
Mm.
Utaona kuna matukio mbalimbali, mara wanasema kwa huyu anataka kujiua, anataka kufanya nini.
Mm.
Kwa hiyo tunafikiri kuwa kuna haja ya kuweza kuongea, lakini pia tuongelee, tunavyoongelea masuala ya afya ya akili, tuongelee na masuala ya madawa ya kulevya, uraibu wa madawa ya kulevya, kwa sababu nayo imekuwa tatizo.
Mm.
Kwa hiyo lazima tuweze kuona ni kwa namna gani tunaweza kaa tuna ila pia ni usalama. Tunatambua kuwa vijana waweze kuishi. Ukianza kuongelea vijana, vijana ili waweze kuishi kuna kazi ambazo wanatakiwa kujiingiza ili ziweze kuwaingizia kipato.
Kipato. Mm.
Lakini lazima tuweze kuangalia kwa usalama wa hizo kazi.
Mm.
Kwa sehemu kubwa tunaona vijana wengi ambao wanafanya shughuli za kuwaingizia vipato, utakuta kuwa wamejihusisha na bodaboda.
Ndiyo.
Kwa lazima uweze kuelezea kuwa ni kwa namna gani wanatakiwa kuvitumia hivyo vyombo vya moto, hasa bodaboda, kwa umakini na kwa usalama zaidi, kuvaa helmeti, kwenda kwa mwendo ule unaostahili ili kuweza kuepusha zile ajali ambazo zinatokea tokea.
Mm.
Kwa hiyo tunafikiri kuwa lazima tuweze kutoa hiyo elimu kwa hiyo namna.
Mm.
Lakini pia kwa upande wa huduma wapo kuna wataalamu wetu ambao tuko nao ambao nao wamejipanga kwa ajili ya kuweza kutoa huduma kulingana na mahitaji ya hao vijana wetu, kulingana na zile elimu zilizokuwa zinatolewa. Kwa hiyo hicho ndicho kikubwa.
Mm. Labda kabla hatujaenda huko kujua nini ambacho kitafanyika, labda idara ya afya, uzazi na mama na mtoto inafanya kazi gani?
Idara ya afya ya uzazi, mama na mtoto,
Ya mm.
jukumu lake kubwa, tutatambua kuwa kuna taarifa nyingi ambazo zinaenda zinaongelea kusema kuwa kuna vifo vitokanavyo na uzazi.
Ndiyo.
Kwa hilo ndio jukumu lake mama la kuhakikisha kuwa tunapunguza vifo vitokanavyo na uzazi na vile vifo vya watoto wachanga. Kwa hiyo kuna afua mbalimbali ambazo zinafanyika ili mradi tufikie lengo la kupunguza hivyo vifo vitokanavyo na uzazi na vifo vile vya watoto wachanga. Ndio maana unaona kuwa kuna, utasikia kuna hiyo aliyoongea dada yangu kuwa kupunguza yale maambukizi ya virusi vya ukimwi kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto.
Mm.
Kuna hizo huduma za afya uzazi kwa vijana, kwa sababu tunajua kuwa wakianza kupata ujauzito akiwa na umri mdogo, hatari ile ya kuweza kuingia kwenye kashikashi ya hatari ile ya kupata vifo wakati wa uzazi ni kubwa zaidi. Utaona kunaongelea masuala ya uzazi wa mpango, tutaongelea masuala ya kansa ile ile wanatena saratani ya mlango wa kizazi, na hizo afua nyingi ambazo zipo kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kuwa tunapunguza ile hatari ya akina mama kuweza kufa wakati wa kujifungua, kwa maana kuwa kupunguza vifo vitokanavyo na uzazi na vile vifo katika umri mdogo, kwa maana vifo vya watoto wachanga.
Mm. Tunasema afya ndio kila kitu. Afya ni mtaji kwa maisha yetu, lakini afya ndiyo inasababisha basi tuweze kufanya shughuli mbalimbali. Na bila kuwa na afya njema tunajua hata muingizo kama ulivyosema hapo kwamba vijana wengi wanajishughulisha na shughuli mbalimbali ikiwemo uendeshaji wa bodaboda, lakini akiwa na afya ambayo si nzuri, ina maana hawezi kufanya shughuli hizi. Labda kwa nini mmelenga kufanya hili, kutoa elimu kwa vijana tu peke yake?
Asante sana ndugu mtangazaji kwa swali zuri. Tunatambua kwamba vijana ni kundi ambalo kwanza ndio linategemewa sana katika uchumi wa taifa, lakini pia vijana ni nguzo kubwa, na tunatambua kwamba vijana japokuwa wana uthamani mkubwa sana kama ilivyo makundi mengine, lakini kuna changamoto ya kuweza kuwafikia.
Mm. Mm.
Na changamoto hii inatokana na sababu nyingi. Kwamba tunajua kwamba vijana wengi wanakuwa wanatoka kwenye umri wa kuwa wanalelewa na wazazi. Kama unavyotambua kwamba kuna umri wa vijana ambao bado hawajafika kwenye vijana kundi balehe.
Mm.
Pengine walikuwa kila wakati wanaenda na wazazi wakiumwa.
Mm.
Sasa inafika mahali fulani kufanya yale maamuzi yao yenyewe ya kutafuta huduma, kupata elimu sahihi, Inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo kuna tabia ambazo zimejengeka ndani ya vijana wenyewe za kuwa na hofu ya kupata huduma.
Mm.
Na pia tunatambua kwamba hapo awali mifumo yetu mingi na miundombinu ya huduma ilikuwa haiwezi kuwakusanya vijana.
Mm.
Sasa afua hizi zinasaidia kuweza kuwaleta pamoja. Kwa mfano mabonanza ndio mahali ambapo tunasema elimu burudani.
Mm.
Wanasikia kama mwezeshaji mwenzangu alivyoongea kwamba kutakuwa na michezo.
Ndiyo. Mm.
Ndio namna pekee yake ya kuweza kuwafanya waweze kujisikia kwamba ni sehemu yao. Na tunajua michezo ukiacha kwamba ni burudani tu, lakini michezo ni sehemu moja ya afua muhimu sana ya mbinu za tunasema stahiki bora za maisha, stadi bora za maisha,
Mm. Maisha. Mm.
Mtindo.
mitindo bora ya maisha. Tunaweza kusema hivyo kwamba katika michezo kijana anaweza kuimarisha afya yake.
Mm. Ndiyo.
Katika michezo kijana anaweza kuunganika na wenzake.
Ndiyo.
Kwa hiyo vijana hawa kupitia mabonanza tunawapata kwa urahisi.
Mm.
Lakini pia katika bonanza hili wanapata elimu jumuishi. Kama tulivyosema kuna afua mbalimbali, lakini pia ukiacha hivyo wanapata na huduma na elimu.
Mm.
Sasa sisi tunachoomba zaidi ni kwamba vijana waweze kuwa na mwitikio mzuri, kwanza ya kujitambua afya zao, lakini wawe na tabia ya kufuatilia mienendo ya tabia za afya zao. Pale wanapoona mabadiliko yoyote, pale wanapokuwa na maswali yoyote, waweze kuwa karibu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo vijana wana changamoto kweli ya kuwafikia.
Mm.
Lakini ndio sababu tumeona kwamba bonanza hili linawahusu sana wao, kwa sababu ni kundi ambalo linahusika katika kuhakikisha kwamba wanazuia zaidi magonjwa. Na tukifikia hatua ya kuzuia zaidi magonjwa, ina maana tutapunguza mzigo mkubwa wa serikali kwenda kutibu.
Mm.
Kwa mfano kama una gharama za kutibu mtu, lakini gharama za kununua dawa, gharama za kulaza wagonjwa.
Mm.
Kwa hiyo pale kijana atakapoweza kujikinga na magonjwa, na tutakuwa na taifa ambalo litakuwa na watu wachache sana ambao wameathirika na magonjwa.
Mm.
Kwa mfano tunavyozungumzia huduma za kuzuia maambukizi ya virusi vya ukimwi kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto,
Mm.
tunalenga zaidi vijana pia, kwa sababu ni kundi ambalo linatakiwa, kwa lugha ya kitaalamu tunasema primary prevention. Yaani unawazuia hawa vijana kabla hawajafikia kwenye umri wa kuzaa.
Mm.
Ili watakapofikia maamuzi ya kuweza kupata watoto wawe wamejitambua hali zao, hata kama wamepata maambukizi waweze kupata huduma stahiki kwa lengo la kumzuia mtoto wao asifanyeje, asipate maambukizi.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo vijana hawa ni muhimu sana, kama tunavyosema kwamba wao ni nguzo muhimu sana katika huduma za afya.
Mm.
Na kama alivyozungumza mwezeshaji mwenzangu kwamba kuna njia nyingi za kujikakamua na uchumi, kama waendesha bodaboda wengi ni vijana.
Mm. Ndiyo.
Lakini ukiuliza takwimu za ajali za bodaboda, wengi wanaoathirika ni vijana.
Ni vijana. Mm.
Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo tutavikava katika hili bonanza ambalo litasaidia at least kuweka uelewa kwa ajili ya huduma za afya ambazo zinatolewa, hususan za afya ya uzazi na mtoto.
Mm. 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 Na labda katika bonanza hili ambalo mnatarajia kulifanya na mmelenga asilimia kubwa vijana, na vijana muda mwingi wako kasi, vijana muda mwingi wanahitaji yani unavyozungumza hapa, ukimzungumzia kijana hivi kwa kubembeleza, kijana hakuelewi. Vijana wana misemo yao, vijana wana miondoko yao. Labda kwa uzoefu wenu, labda kwa huko mlikotoka na sasa hivi mko Tanga, labda uzoefu wenu mnaona kwamba vitu gani ambavyo mkivifanya katika bonanza hili mtawavutia sana vijana kuweza kushiriki katika bonanza, kwa sababu inawezekana mkafanya bonanza afu mkapata vijana wachache kutokana na kwamba labda vijana unajua vijana wanaswaga. Vijana wanajua, vijana wanaswaga. Labda mnatumia labda njia gani kuwapata vijana ambao wataweza kushiriki katika bonanza hili ambalo ni muhimu sana kwa afya zao?
Nashukuru sana kwa swali.
Mm.
Kweli kwa uzoefu kutoka kwenye hiyo mikoa mingine ambayo tumekwisha fanya,
Ndio.
tunajua kuwa vijana nini wanachokitaka. Na bahati nzuri tukawa tunawashirikisha maafisa utamaduni wa kwenye hizo halmashauri husika, wakawa wanatuambia kuwa ni nini.
Mm. Ndio. Mm.
Utaona kwa sehemu kubwa kuna wasanii ambao wanakuwa wanahusika mle ndani.
Mhm.
Au mashindano pia ya vipaji, mashindano ya uimbaji, mashindano ya kurapu, kufanya nini. Kwa kuna vikundi pia vya sanaa, lakini kuna masuala ya kisanii ambayo yanafanyika wakati tunapofanya hizo bonanza, ambayo inakuwa ni sehemu pia ya kuweza kuwavuta vijana, lakini ni sehemu ambako vijana wenyewe wanaona kuwa sasa unaongea lugha ya kwetu. Hata hiyo kuwepo na hiyo michezo, unachukua zile timu ambazo zinapendwa, zinaundwa na wenyewe, zina ushawishi, zinaundwa na vijana wenyewe, wanakuwa na utani ule wa jadi.
Zina ushawishi.
Kwa unakuta kuwa wanavutika, wanavovutika wanakuja hapo, lakini pia wakikutana mazingira ambayo ni rafiki, kuna vitu ambavyo vinapigwa kama ni nyimbo, kama ni nini ambazo zinaendana na wao, wana vibe lile linakuwa liko kubwa, ndipo wanapokuwa umetengeneza attention nzuri, umedraw attention nzuri ya kuweza kuwapa na hicho kingine ambacho unachotaka kuweza kuwapatia. Ni kuhakikishia tu kuwa vijana wanataka sana kupata hizi elimu, lakini ni mazingira yapi ambayo tuna nani?
Na
Kwa sababu kuna wakati mwingine unakuta kuwa vituo vyetu vya kutolea huduma haviko rafiki kuwafanya vijana wavutike waje.
uvutike.
Watoa huduma wetu inawezekanika hawako rafiki kuwafanya vijana waweze kuvutika. Lakini wakija katika yale mazingira ilivyo, kuwe kuna sebene inapigwa, kuna mziki unapigwa ambao unaendana na wao, vibe la kwao, alafu kuna watoa huduma wanatoa hizo elimu, unakuta kuwa wanavutika kutaka kuweza kuipata hiyo elimu. Wakianza kupata hiyo elimu ndio wanaanza kutengeneza kiu nyingine kwa aha, kumbe na kitu fulani kwa sikijui. Anaanza na kuuliza swali jingine, alafu ambia hiki nitakipatia wapi?
Ndiyo.
Ndipo anapoanza kuwa linked na kwenda kwenye hizo vituo vya kutolea huduma. Kwa hiyo kuna mazingira ambayo tumetengeneza ambayo ni rafiki, ambayo yanapendwa na vijana wenyewe, na wao kwa sehemu nyingine. Kuna wakati mwingine ilikuwa nafika wakati tunauliza vijana wenyewe kwa ni kipi tukifanye ili mnafikiri kwa kinaweza kawavuta. Kwa hiyo hicho ndicho tulichotumia kwa ajili ya kuweza kuwafanya na kwa kuweza kuwafikia vijana wengi zaidi.
Na kwa nini vijana wa jiji la Tanga?
Vijana wa jiji la Tanga ni sehemu ya vijana wa Kitanzania. Kama nilivyokuwa nimesema mwanzo kuwa kimsingi tulianzia kwenye mikoa mingine minne.
Ndiyo.
Tanga ni sehemu ya mkoa wa tano, na kuko tulianza kama awamu ya kwanza. Tulikuwa tumeziainisha halmashauri 18 kwa awamu hii ya kwanza, then tutaenda kwenye halmashauri nyingine awamu nyingine. Kwa hiyo bahati nzuri Tanga nayo ikawa kwenye miongoni mwa zile halmashauri 18 za mwanzo ambazo tutaanza nazo. Lakini pia uzuri mwingine pia hata fedha au rasilimali tunayoitumia inayowezesha haya mabonanza kwa kushirikiana na wadau kwa sehemu kubwa ni support ya mfuko wa dunia, Global Fund, mfuko wa dunia ambako Tanga jiji ni miongoni mwa wanufaika wa
Kwa dunia.
Mfuko.
huo mfuko wa dunia. Kwa hiyo tukawa tunatoa pia na kipaumbele kwenye hizo halmashauri ambazo pia ni wanufaika wa hiyo rasilimali inayotoka kwenye huo mfuko wa dunia. Ndio maana ikawa inatufanya kwa pia Tanga iwe sehemu pia mojawapo.
Tunashukuru sisi kama wakazi wa jiji la Tanga, lakini pia kwa vijana wa jiji hili la Tanga na mkoa wa Tanga kwa hii nafasi ambayo tumeipata. Naamini kabisa hatutaifanyia makosa. Tutafanya vilivyo ili kuweza kushiriki ili kupata elimu hii ambayo ni muhimu sana. Na tukiangalia katika swala zima la afya ni msingi wa maisha yetu. Tunapokuwa na afya njema mambo yetu yanaenda vizuri. Kwa hiyo niwaambie vijana, hii ni fursa adhimu shiriki pamoja katika bonanza hili ili kuweza kuona kwamba jinsi gani basi tunapata elimu hii ambayo tunaweza tukakosa sehemu nyingine na sasa tumeletewa hapa sisi watu wa Tanga. Kwa hiyo ni vizuri. Na labda katika bonanza hili mnafanyia maeneo gani?
Bonanza hili bahati nzuri tumeliplani kwa kushirikiana na wenzetu wenyeji wetu wa jiji la Tanga, afisa utamaduni, afisa michezo na wataalamu wengine.
Ndio.
Kutakuwa kuna viwanja vya Pongwe.
Pongwe
Kwa hiyo zile kata ambazo ziko jirani na Pongwe maana yake kuwa zitakuwa ndio itafanyika kama kituo kimoja kinakutana, kama kuna kata kama 4 hivi nafikiri kwa Pongwe.
na Wengwe. Yeah.
Kuna mchezo wake itafanyika. Lakini pia kutakuwa kuna Mikanjuni.
Mikanjuni.
Mikanjuni na zile kata ambazo ziko karibu na jirani kule, basi zitakuwa kuna kituo pale nako itakuwa inachezwa.
Ziko jirani.
Na uwanja wa Ramole.
Lakini kwa fainali itafanyika kwenye uwanja wa Lamoli, Lamoli.
Uwanja wa Ramole.
Itafanyika ambao ni nyuma ya nani ya CCM.
Hapo ndio.
Yes.
Kwa hiyo hapo finali, mshindi wa tatu na ile finali. Kwa hiyo kuna kata nafikiri zaidi ya 10 ambazo zitakuwa zinahusika kwenye haya mashindano.
Zitashiriki.
Tunatambua kuwa jiji la Tanga lina kata zaidi ya 27.
27, 27
27.
27, ziko 27, lakini najua kuwa kuna kata labda nusu yake zitashiriki kwenye hii bonanza.
zitashiriki.
Lakini pia tumeona kuwa kuna vyuo hapa
Ndio.
Kuna vyuo vya VETA, kuna Bomba,
Tanga jiji. Kuna VETA, sijui kuna chuo cha afya, nimeambiwa kuna
Chuo cha afya.
chuo cha
utumishi nafikiri.
Utumishi wa umma.
utumishi wa umma.
Lakini tumefikiri kuwa labda tutumie VETA na chuo cha afya nao wawe sehemu ya haya mabonanza washiriki. Kwa hiyo hivyo ndio viwanja na hao ndivyo itakavyo nani. Na kimsingi hadi kwenye hizo kata ambazo hizo timu zitakazo husika kwenye hiyo michezo, mawasiliano na maandalizi yote yameshafanyika na wako tayari, kwa sababu michezo hii, bonanza hili rasmi kwa maana ya mashindano ya michezo yataanza rasmi kesho Jumatano tarehe 21, na kilele chake itakuwa tarehe 24 ambako tuna Jumamosi, ambako tunatarajia kwa Mheshimiwa Waziri wa Afya Ummy Mwalimu kuwa mgeni rasmi kwenye hiyo siku ya kilele.
Ni wapongeze Wizara ya Afya kwa kuliona hili kwa vijana. Wanasema michezo ni afya, lakini michezo pia ni burudani.
Ndio.
Ndiyo.
Na tunaamini katika wiki au siku hizi ambazo mmepanga kuzifanya katika jiji letu la Tanga, tunaamini kabisa afya ya akili, kwa sababu ukicheza afya ya akili, afya ya mwili pia inakuwa vizuri. Kwa hiyo niwapongeze katika hilo na kuona kwamba vijana ni sehemu katika bonanza hili ambalo basi watapata elimu, lakini pia watapata michezo mbalimbali. Na katika upimaji tumesikia hapa kwamba kuna swala la upimaji.
Ndio.
Kuna kupima VVU, lakini pia kuna kupima kansa ya shingo ya kizazi. Vyote hivi ambavyo vitafanyika katika bonanza hilo. Sasa labda katika upimaji, nikiangalia upimaji kwa vijana, vijana hawana mwitikio mkubwa wa kupima, na tumelenga vijana. Labda kwa wale wengine ambao wanahitaji kupima na sio vijana, mnawapa fursa gani?
Sawa. Grupu au tuseme walengwa wakubwa ni vijana, lakini haina maana kuwa wakija watu wazima au wengine wako vijana chini ya ule umri wa ujana kuwa hawatapata huduma.
Vijana.
Wote watapata huduma. Japo kuwa sisi tulikuwa tunawalenga sana wale vijana, lakini wote watapata huduma.
Mmelenga.
Na bahati nzuri kuna wataalamu, kuna timu ya wataalamu wa kutosha ambao wamejipanga vya kutosha kuweza kuwahudumia idadi yoyote ya watu au washiriki watakaokuwa wanahudhuria kwenye hayo mabonanza yetu.
Na katika upimaji huu una gharama yoyote?
Hapana.
Hapana.
Upimaji hauna gharama.
Yeah.
Na tumezungumza hapa, umezungumzia swala la afya ya akili, na tunavyo vituo ambavyo vinakusanya wa vijana wenye tatizo la akili. Labda katika hili mmeangalia jinsi ya kushiriki pamoja nao au kwa safari hii labda mmewaweka pembeni mpaka safari ijayo?
Hapana, tumeshirikiana nao na mfano kuna kituo kimoja, kuna asasi moja ambayo inajihusisha na
Ndio. Ndio.
Inahusika na hiyo
madawa ya kulevya na uraibu wa madawa ya kulevya,
Gift of Hope.
Gift of Hope,
Gift of Hope.
Yeah.
Gift of Hope, watakuwepo, watakuwa ni sehemu.
Watakuwepo na banda
Hata jana kwenye vikao vyetu vya maandalizi tulikuwa nao, watakuwa na banda, watakuwa
Ndio.
na wataalam
na hiyo elimu na wataalamu wao, na vipeperushi wanavyo. Kwa hiyo tutakuwa tunashirikiana na wataalamu na wao wakiwepo. Kwa hiyo kimsingi tumeshirikiana na asasi na taasisi zisizo za kiserikali zilizoko, wadau walioko hapa Tanga Jiji, kuweza kuona ni kwa namna gani tunaweza kushirikiana kuhakikisha kuwa tunachoenda kwenda kukifanya, kama ni elimu, kama ni huduma, inakuwa na tija, lakini tunakuwa tumewafikia vijana wengi zaidi, kwa kuwa pia kwa kuweza ku appreciate ni nini kwa Kiswahili,
kutambua.
Kutambua.
kutambua michango ya wadau ambao wapo. Ndio maana unakuta kuwa tumewatafuta wote ambao tunafikiri kuwa wapo. Wengine wanaitwa Tree of Hope.
Ndio.
Kuna Tree of Hope wanahusika na mambo ya ukatili wa jinsia na watoto.
Tree of Hope, wale wanao masuala ya ukatili wa kijinsia, ukatili. Kwa hiyo wote wadau ambao wapo yes, kuna World Vision, kuna nani, wote wadau tumewatambua ambao wako kwenye hili jiji, wako kwenye huu mkoa, kuweza kushirikiana katika hizi huduma na elimu ambayo tunaweza kwenda kuitoa.
Kuna World Vision, Amref,
Mpenzi mtazamaji wa Tanga Television, kama tulivyosikia, hii ni huduma ambayo tumeletewa sisi watu wa Tanga, na ni kitu muhimu sana kushiriki. Unajua wengi wanakuwa wanaipuuza, wana vile kupuuza kwamba nitapata nini, nitafanya nini, lakini ukienda kujiunga pamoja na katika bonanza hili, naamini kabisa hautatoka bure, lakini pia naamini utakuwa umepata faida, umepata vipimo, lakini pia umepata elimu, lakini umechangamana na vijana wenzio ili kuweza kujua nini basi kinaendelea na nini ufanye. Kwa hiyo nikwambie tu kijana ambaye unanitegea sikio na unatazama Tanga Television asubuhi ya leo, mwambie na kijana mwenzio, hii sio ya kukosa. Kuna vingi ambavyo utavipata katika bonanza hili, lakini utajifunza mengi katika bonanza hili. Kwa hiyo toka tarehe 21 siku ya Jumatano kuweza kushiriki katika bonanza na kuona basi jinsi gani nawe unakuwa mmoja katika washiriki wa bonanza hili, lakini bonanza lenye mafanikio. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea bado niko na wadau wangu. Na mpenzi mtazamaji wa Tanga Television, baada ya mapumziko mafupi basi tumerejea na nikiwa na wadau wangu kutoka Wizara ya Afya. Na kikubwa ni kwamba mpenzi mtazamaji wa Tanga Television, tunaangalia bonanza ambalo liko mbele yetu, na bonanza hili limebeba vitu vingi, ikiwemo elimu, lakini pia pamoja michezo, lakini pia upimaji wa afya. Na tutaenda kuangalia vitu ambavyo ni muhimu sana kwenye swala la upimaji wa afya. Tumesema swala la upimaji wa afya, labda ni vipimo gani ambavyo mmevipanga kuvifanya katika bonanza?
Nashukuru sana. Kuna kwanza kuangalia hali ya afya kwa maana ya vipimo vya kuangalia maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kutakuwa kuna wataalamu wetu pale watatoa elimu, lakini pia na hivyo vipimo vitafanyika pale. Kuna ile wanaita nini, jipime siku hizi.
Kujipima
Kuna kile wanaita self testing ambao wanasema kwa jipime. Kuna wataalamu watakuwa navyo pale, watawapatia, watatoa maelekezo. Lakini pia hata ile ya kawaida ya kuweza kuwapima vijana na watu wengine wote watakaokuwa wameshiriki. Lakini pia kutakuwa kuna uchunguzi wa saratani ya mlango wa kizazi. Kuangalia vile kama viashiria vile vya mwanzo kama vinaonyesha kuwa huyu mtu ana viashiria vya saratani ya mlango wa kizazi, kupewa ile matibabu ya awali na ikiwezekanika kuweza kupewa rufaa na kwenda sehemu ambako anaweza kaenda kapata matibabu zaidi. Lakini pia kutakuwa kuna issue ya kuangalia kuscreen, wanaita GBV screening.
Yes.
Kuangalia ile kuwa tuone kuwa kama huyu mtu ni anaviashiria kuwa amefanyiwa vitendo vya kiukatili au vitendo of course vya kiukatili au unyanyasaji.
Unyanyasaji.
Kuna maswali ambao wataalamu wetu wanakuwa wanauliza na kunakuwa kuna watu wa huduma ambao wapo kwa ajili ya kuweza labda kutoa huduma kabisa kwa ajili ya hizo kitu. Kwa hiyo itakuwa hivyo. Lakini pia kama alivyokuwa ananiambia ananikumbusha masuala ya lishe na kuangalia uzito, kupima uzito, kupima kimo ili kuweza kuona kuwa wanasema kuwa kuna watu wana vilibwa tumbo,
Uwiano.
uwiano ule kuwa uwepo uko sawa, au una ukondefu uliozidi au kuna vilibwa tumbo una hivyo.
Uko sawa.
Kwa hiyo wanataka kwenda vyote tutakuwa tunapima pale, wataalamu wetu wa lishe na wataalamu wengine watakuwepo kwa ajili ya kuweza kupima, wanaangalia uzito na ule urefu na ile mzunguko na nini, yes, arm circumference, kwa ajili ya kuja kupata vile vipimo wanaita BMI ili tuweze kujua kwa huyu mtu yuko kwenye uzito linganifu na yeye anavyostahili au yuko kuna walakini.
Na mzunguko wa mkono.
Na nini kingine?
Na pia kuna huduma za uzazi wa mpango.
Yes, na hizo ni kwenye upande. Kwa hiyo kwenye vipimo hivyo hasa ndio tutakavyokuwa Tunavipima. Of course kutakuwa kuna elimu ya uviko na tutakuwa tunaangalia kama kunaweza kuwa kuna hizo chanjo, lakini vitu hivyo ndio vipo ambavyo vitakavyokuwa vinapatikanika kwa wakati wa hizo bonanza.
Mm. Mm. Na ni vitu vyote ni muhimu.
Yeah.
Na kwa upande wa jipime, maana nimesikia hapo umesema jipime, ina maana unajipima wewe mwenyewe au hii jipime ikoje?
Ndio. Unajipima. Kuna vipimo saizi vya kuangalia hizo maambukizi ya virusi vya ukimwi ambavyo tunaita ni self testing. Ndio hiyo tunaisema jipime mwenyewe,
Mm.
ambavyo unapewa mwenyewe, unaelekezwa namna ya kuweza kujipima kupitia kwenye mate, na ukipata majibu yako unaelekezwa kuwa yale majibu baada ya kupata utaenda kwa wataalamu kwa ajili ya kwenda kuthibitisha na hivyo.
Kupima kwenye mate ukathibitisha.
Mm.
Kwa hiyo ni mambo yanarahisishwa kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kuwa kama ulikuwa unaogopa kwenda kuonana na fulani ili aweze kupima na kuona hizo hali yako, basi anambia kwa chukua hiki, kafanye kwa namna hii, unaelekezwa vizuri, unajipima mwenyewe, alafu unaambia kuwa ukiona kuna hiki, tafadhali njoo, nenda kwa mtaalamu wetu, ataenda kwenda kuthibitisha hicho kitu ulichokiona, kama itakuwa hivi itakuwa kuna.
Afya inaimarika. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo tunavyoenda. Na hii inakuja kwa sababu ya elimu imetolewa. Yaani elimu imetolewa zaidi ya namna ya kuweza kutambua afya zetu, lakini elimu imetolewa kuweza kujua umuhimu wa kuweza kutambua afya zetu.
Mm.
Ndio maana unakuwa tunarahisisha namna ya kuweza mtu kujitambua afya yake ili tuweze kumuingiza kwenye matibabu asianze kuwa na changamoto ambazo zinaendana na hayo maambukizi ya virusi vya ukimwi.
Mm. Na mimi nipongeze tena kwa mara nyingine Wizara ya Afya kwa hiki ambacho mmeweza kukifanya, lakini pia katika hii ya kupima mate hii mimi ndio naisikia, lakini pia imenivutia zaidi kwa sababu mwingine anakuambia kile kisindano labda kuchukuliwa damu nyingi anaogopa, lakini hii ya kupima mate nani ambaye hatapima? Kwa hiyo naamini kabisa vijana watajitokeza, na hii naamini itawavutia zaidi kuweza kupima kila wakati, kujua afya zao, na inaambiwa jipime mwenyewe. Kwa hiyo jipime mwenyewe ili ujijue wewe mwenyewe.
Ndio.
Hii ni siri yako wewe mwenyewe, kwa sababu wanasema vipimo vyote ni siri ya mtu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hii ni siri yako wewe mwenyewe, utajipima mwenyewe, utajijua wewe mwenyewe, lakini utaweza kufanya mambo male. Lakini labda katika hili bonanza la upimaji, kwa nini mnahamasisha vijana kupima?
Yes, tunahamasisha vijana kupima kwa sababu ya kimsingi vijana hasa vijana balehe, ila natoka utoto kwenda kwenye utu uzima, kuna changamoto nyingi sana ambazo wanazipata kulingana na yale makuzi, zile vichocheo vinavyokuwa vinamchagiza kufanya mambo fulani. Sasa kuendana na vile vichocheo vinavyomchagiza, unakuta kuna wakati mwingine kwa vijana wanashindana, wanashindwa yani kuendana na vile vichocheo.
Mm.
Unakuta kuwa wameingia kwenye vitu vingine ambavyo vinaweza kuwa vinahatarisha afya zao. Kwa hiyo tunawalenga sana vijana kwa sababu ya hiyo. Tunajua kuwa kwa sababu ya hivyo vichocheo vinavyowachagiza wanashindwa kuendana navyo, wanaingia kwenye mitindo ambayo haiko salama, vinasababisha na kuwa na hizo mimba katika umri mdogo, vinasababisha na kuwa na hayo maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi katika hivyo.
Mm.
Wanakuwa na hizo lishe kwa sababu wanakuwa bado walikuwa hawajajiandaa vizuri, nini lishe iko nani, wanakuwa wako na lishe duni ambayo inapelekea wao kuwa kwenye hali ya uhatarishi zaidi, hasa wakiwa kama wanaenda kwenda kwa wazazi na kuwa katika ile hali ya kuwa baba au mama.
Duni.
Na tutaona hata kwenye taarifa zetu tulivyokuwa tunaazimisha siku ya kimataifa ya siku ya ukimwi duniani, Siku ya ukimwi duniani, utasema taarifa zinazotoka, takwimu zinazotoka na kuambia kuwa vijana ndo wako na maambukizi, wale wenye maambukizi mapya virusi vya ukimwi vijana ndo kundi kubwa zaidi wanaoongoza kwenye hilo.
Siku ya ukimwi duniani. Vijana wanaongoza.
Na kwenye hao vijana unakuta vijana wa kike ndo hasa ndo wana hiyo changamoto.
Mm.
Wakati sisi kama taifa tunataka kuwa kama ilivyokuwa nasema mwanzo dada yangu kuwa vijana ndo tegemeo la taifa.
Ndio.
Vijana ndo uchumi wa taifa.
Ndio.
Kwa hiyo lazima uhakikishe kuwa elimu inakuwa kwa hawa vijana, afya inakuwa njema kwa hawa vijana, ili uweze kuwa kwenye ule uchumi wa kati, uchumi wa viwanda, kwa sababu wao ndio tegemeo.
Ndio.
Sasa ukishakuwa na vijana ambao tayari wana maradhi kama hii maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi, hao wanakuwa na hizo changamoto nyingine labda za uzazi.
Mm. Mm.
Inakuwa muda mwingi sana wanatumia wakiwa wako sehemu za kutolea huduma hospitali badala ya kuwa sehemu za kuzalisha uchumi.
Mm. Mm.
Na tunataka taifa ambalo angalau maambukizi ya virusi vya ukimwi iwe chini sana. Hasa kama hawa vijana watakuwa kuna maambukizi ya virusi vya ukimwi, mama, baba, wataenda kwenda, chance ya kuweza kumwambukiza mtoto yule anakayekuwa anazaliwa ni kubwa zaidi. Kwa lazima tuweze kuona kwa ni kwa namna gani tunaweka elimu ya kutosha kwa hawa vijana, ili hata wanapokuwa wanaamua kuweza kubeba ujauzito, wanapokuwa wako kwenye wakati wao wa kuweza kubeba ujauzito, wawe katika mazingira ambayo ni salama, ambayo yanaweza kaa yanawalinda wale vichanga, wale watoto watakao kuwa wanazaliwa wasiwe na maambukizi. Kwa sababu bila kufanya hivyo, maana yake utakuwa unatengeneza taifa ambalo linakuwa linaongeza maambukizi ya virusi vya ukimwi, ambayo itakuwa ni changamoto sana kwa taifa, lakini changamoto kwa uchumi wa nchi yetu.
Changamoto kwa taifa na changamoto kwa uchumi. Tunaamini kabisa kwamba ndani ya mkoa wa Tanga mmepita mbali na mkoa wa Tanga, mmepita mikoa mingine kadhaa wa kadha, na katika mikoa hii mingine mmeona changamoto ambazo zinawakabili vijana, lakini pia tunataka kujua, maana tunataka kujipanga kuhakikisha kwamba vijana hawa wanasimamiwa vizuri, vijana hawa wanafika katika malengo yao, lakini vijana hawa wanakuwa na afya bora. Labda wazazi wameonekana kusimamia vizuri katika malezi katika vijana hao.
Yes, wazazi wanapaswa kutimiza wajibu wao. Kimsingi vijana wanawaamini sana walezi na wazazi wao. Kwenye masuala haya ya afya ya uzazi, kwenye masuala haya ya virusi vya ukimwi na ukimwi, unakuta kuwa wazazi kuna namna moja wanakuwa kama wako nyuma kidogo. Ni kama wanaona kuwa hili jambo tukianza kuongelea ni kama linaenda kinyume na utamaduni, mila na desturi za kwetu.
Kinyume na mila.
Lakini nafikiri kuwa kwa zama hizi wazazi walezi lazima waweze kuongea na vijana wao, watimize wajibu wao. Zamani walikuwa wanasema kuwa kijana akianza kuvunja ungo, akianza kubalee, aende kwa mjomba, aende kwa shangazi. Siku hizi mjini hakuna mjomba, hakuna shangazi.
Na kuna shangazi.
Sisi
Pambana na hali yako.
wazazi walezi ndio tunaotakiwa kuweza kupambana na hali zetu. Kwa hiyo lazima tuwe wazi, lazima tuwe tuongee na vijana wetu, lazima tutengeneze, pamoja na kusema sisi ni wazazi ni walezi, lazima tuwafanye kuwa vijana wale, watoto wale ni rafiki zetu, ili wawe wazi, wawe huru kuweza kuongea na sisi, na sisi tuweze kuona ni kwa namna gani tunawasaidia waweze kupita salama, kwa sababu tunatambua ili aweze kupita kufikia ndoto zake anatakiwa kupita kwenye daraja lililo salama sana. Kwa maana ya wazazi, kwa maana ya jamii, kwa maana ya walimu, kwa maana ya watu wa dini, au mimi viongozi wa dini na wote kwa ujumla. Yani lazima tuwe tunamhubiria, lazima tuwe tunamwambia, tunamshape, tunamuonyeshia njia ni hii kufikia ndoto zako. Kwa hiyo nafikiri kuwa wazazi wana wajibu wa kufanya kuhakikisha kuwa vijana hawa wanakuwa salama zaidi. Kama kuna sehemu ya kuweza kuwapushi waende kwenda kupata hizo elimu, wawaambie kwa vijana wetu, nendeni sehemu za kutolea huduma, mwende mkapate hii elimu zaidi, mwende mkapate hizi huduma zaidi, ili muweze kufikia zile yale malengo yenu. Kuna kipindi tulikuwa tunapata changamoto kwa wazazi walikuwa wanahisi kuwa tunavyowapa vijana elimu ya afya ya uzazi, wakahisi kuwa labda tunataka kuwatuma vijana waanze ngono katika umri mdogo. Kumbe sisi tulikuwa kama wizara, kama serikali, tunawapatia elimu ile kwa ajili ya kuweza kuwapa ufahamu wa namna gani wanaweza kafikia ndoto zao, namna gani wanaweza kaendana na changamoto za balehe zao, namna gani wanaweza wakaepukana na vishawishi ambavyo vinaweza vikaharibu ndoto zao, namna gani ya kuweza kuhakikisha kuwa wanakuwa salama hata kama alikuwa amepata maambukizi ya virusi vya ukimwi labda kupitia kwa wazazi wake, namna gani ya kuweza kuishi salama, namna gani ya kuweza kuzingatia kuwa na ufuasi mzuri wa dawa, wa matumizi ya dawa ili aweze kufikia ndoto
Wadawa, exactly.
Kusonga mbele.
zao. Hizo ndivyo, yani ni elimu ile ambayo tunamtaka kijana aweze kuipata ambayo itamfikisha kwenye ndoto zake, kwa sababu tunaamini kijana huyu akifikia ndoto yake atakuwa ni mtu wa muhimu katika taifa letu, atakuwa ni mtu wa muhimu katika jamii yake, katika familia yake. Mwisho wa siku atakuwa ni mtu wa muhimu katika kuchagiza uchumi wa nchi yetu. Kwa hiyo ndicho hicho ambacho serikali tunataka. Hatutaki kijana awe ameteteleka, kwa sababu tunatambua kabisa kuwa kijana ni nguvu ya taifa, kijana ndo rasilimali ambayo tunaitarajia kuweza kupeleka uchumi wa taifa lolote mbele.
Tuna wakati ni ukuta, wanasema ukipambana nao utashindana nao, utakushinda. Kwa sababu lazima usimame kwa kwenda na wakati, kwa sababu wakati ndio kila kitu. Naona muda nao unatutupa mkono, lakini labda mimi nilikuwa nataka nijua kwa upande wa ukimwi. Kwa upande wa ukimwi tunazungumza mengi kuhusiana na vijana wetu, lakini pia tunazungumza mengi kuhusiana na wazee, kutoa elimu kuhusiana na swala la ukimwi.
Mm.
Lakini kumekuwa na changamoto hasa kwa vijana.
Mm.
Wazee wengi au watu wazima wengi wamekuwa
Mm.
kushiriki ngono na vijana wadogo. Labda katika hili kwa upande wa ukimwi unalizungumziaje?
Mm.
Kwa sababu tumeona vijana wengi wanaingia kupata maradhi wakiwa na umri wadogo, lakini ukimuuliza ameambukizwa na mtu mzima.
Mm.
Na sasa hivi kuna msemo wanasema mtu mzima, mtoto wa mwenzio mkubwa mwenzio. Labda katika hili wewe kama muhusika wa masuala ya ukimwi, labda unaliwekaje vizuri katika hili kuhakikisha kwamba vijana wasitumbukie katika masuala haya, kwa sababu ni wanategemewa sana na taifa?
Asante sana kwa swali zuri. Ni kweli kama tunavyofahamu kwamba vijana ni nguzo muhimu sana katika taifa, lakini changamoto za vijana ni nyingi.
Mm.
Na sasa hivi kama mnavyofahamu kwamba kuna utandawazi mwingi sana na malezi yamekuwa yakiwa na changamoto kwa sababu wazazi wenyewe wanajiona kama sio sehemu.
Mm.
Wengi wao wanaona kama huyu mtoto tumeshampeleka shule, amalize shule huko.
Mm. Mm.
Lakini bado ule umuhimu wa mzazi kuwa karibu na kijana, kwa sababu malezi yanapaswa kuwa endelevu na malezi yanapaswa kufuata misingi ambayo wazazi wanakuwa wameiweka na jamii kwa ujumla.
Ndiyo. Mm.
Sasa kama unavyozungumza kwamba kweli kumekuwa na wimbi la baadhi ya vijana kudumbukia katika tabia hatarishi, labda kutokana na ushawishi wa wenzao, kama hivi tunasikia mabinti wadogo, na takwimu zinaonyesha kwamba vijana wa kike wengi wanaanza tabia ya ngono mapema kidogo ukilinganisha na wanaume, na hii inaweka kwenye hatari kubwa.
Mm.
Na wakati huo tukumbuke kwamba huyu kijana labda amekosa taarifa muhimu kutoka kwenye vyanzo muhimu vya taarifa, labda kwa watu wa huduma za afya ambako ndo wanapaswa kweli wapate taarifa, au kwa walimu ambao wangeweza kuwapa elimu.
Mm. Mm.
Na tunatambua shule nyingi zina mitaala ambayo imeingizwa elimu ya ukimwi.
Mm.
Kuna klabu ambazo ziko mashuleni ambazo zikitumika vizuri sana zitamsaidia huyu kijana kuweza kupata elimu sahihi ya namna ya kuepuka vishawishi, lakini pia kuelewa, kwa sababu kijana unapomuelewesha ufahamu wake unakuwa, anaweza kufanya maamuzi sahihi.
Ndiyo. Mm. Mm.
Tunachotaka sisi ni kwamba kijana apate elimu, elimu imsaidie kujitambua, kujitambua kuweze kufanya aweze kufanya maamuzi sahihi yanayohusu afya yake.
Mm.
Sasa kulingana na hiyo changamoto, ni kweli kwamba maambukizi yamekuwa yakiongezeka kwa mabinti, na hii imeonyesha kwenye tafiti zetu za ukimwi ambazo mara nyingi huwa zinatolewa, na sio Tanzania tu, ni karibu ulimwengu mzima. Vijana wa kike wana mihemko, wana vikundi, wanashawishiwa, wana tamaa, kuna hisia. Vile vyote vinapaswa kwa pamoja kuweza kudhibitiwa na elimu sahihi. Na kuna mitazamo tofauti. Kwa mfano, kijana wa kike, binti mdogo, anaweza akawa na rafiki ambaye amemzidi umri hata mara tatu.
Mm.
Labda kwa sababu ya ushawishi wa kuwa na simu nzuri, labda sasa hivi wanataka iPhone ngapi sijui. Na wengine wanataka kuwa na mitindo ya maisha ambao hata wazazi wao hawana.
Mm.
Kwa hivyo vyote ni kwamba bado tunatakiwa jamii pamoja na Watanzania tuungane pamoja kuongeza jitihada katika kutoa elimu. Na ndio hiki Wizara ya Afya inachofanya, kwamba njia muhimu ya kuweza kumkomboa kijana ni kumpa elimu sahihi. Lakini pia huduma zetu zimeboreshwa kuhakikisha kwamba huduma rafiki kwa vijana zinatolewa. Kwa hiyo vijana sasa hivi wakifika watakutana na watoa huduma ambao wamepata mafunzo ya namna ya kuwahudumia. Sio sawa kwamba akienda pale anajiona sio sehemu ya huduma.
Yeah.
Hapana, vijana wanapaswa kukaribia kwenye vituo kama ambavyo mabonanza yetu tumeyaweka kwamba tunatoa elimu burudani.
Eh. Mm.
Kunakuwa na miziki, lakini hapo hapo kuna jumbe zinatolewa, kuna huduma zinatolewa.
Mm. Mm.
Na niombe tu kwamba wazazi, ule ukaribu uwepo sasa, kuliko kijana apewe elimu ambayo Au arithi tamaduni ambazo hazipo katika familia au jamii hiyo, ni bora mzazi kuwa karibu zaidi na kijana, uweze kumtambua mapema. Na endapo ukiona kwamba kuna kitu ambacho kijana wako anacho na wewe hustahili kukijua hicho au huwezi kukabiliana nacho, mpeleke kwenye taasisi husika. Kuna viongozi wa dini, unaweza ukampeleka mtoto kwa kanisani au msikitini, au ukampeleka shule kule kwa walimu wake akapata elimu sahihi, au ukampeleka kwenye kituo, kwa sababu malezi yanapaswa kuwa ya shirikishi. Mzazi ukikaa na mtoto nyumbani, anapoenda shule lazima malezi yaweze kuendana. Yeah. Lakini pia kumekuwa na tabia sasa hivi ya vijana wa kiume pia kuwa na tabia tofauti kulingana na jamii inayowazunguka. Kwa hiyo wito wetu si ni kwamba maambukizi kweli yapo, na haya makundi ya vijana ndio yanaathirika zaidi, na yanaathirika kwa sababu za unyanyapaa ambao unakuwepo, aidha wa kwao wenyewe wanajiona kwamba hawastahili kwenda pale, au wakienda pale watu watawaelewaje, kitu ambacho sasa hivi inabidi huo mtazamo uanze kupotea. Hizi huduma zinawahusu sana vijana na ni rafiki kwao, na huduma zinatolewa bila malipo. Kwa hiyo wakati wowote kijana anapojisikia kupata huduma anaweza kufika. Kwa huo ndio wito wangu kwa ujumla.
Na nashukuru sana. Wakati wote kijana unapotaka kupata huduma, basi utapata huduma sahihi na huduma mahali sahihi. Kwa hiyo vijana tujitokeze kupata huduma katika mazingira rafiki, lakini katika mazingira tulionayo. Na mpenzi mtazamaji wa Tanga Television, basi tukiwa tunamalizia kipindi chetu, labda una wito gani kuelekea bonanza hili la siku ya kesho? Unawaambiaje vijana?
Vijana ninachowaambia kuwa ni mwitikio wao ndo manufaa yao. Waje kwa wingi, waje wafurahie burudani, michezo iliyopo, lakini wanufaike na elimu na huduma ambazo zitakazo kuwepo. Tuna wataalamu wengi, tuna wataalamu kutoka Wizara ya Afya, tuna wataalamu wa jiji, tuna wataalamu wa huu mkoa. Wapo kwa ajili ya kuwahudumia wao, wapo kwa ajili ya kuweza kuwapa elimu wao. Kwa hiyo watumie fursa hiyo kujumuika nasi kwenye hayo mabonanza, wanufaike na hicho tulichowaandalia.
Amina. Karibu dada.
Asante sana. Na wito wetu mkubwa ni kwamba tunatamani kuona vijana wa Tanga wakija kwa wingi sana, kwa sababu bonanza hili ni la kipekee. Na bonanza hili linalenga hasa kuweza kuwa na vijana ambao watabadilika. Watabadilika, watakuwa ndio chachu kubwa ya vijana wengine kuweza kupokea huduma, na itakuwa ndio chachu kubwa ya wao wenyewe kuwa ndio vinara wa kupeleka elimu kwa wenzao ambao pengine walikosa elimu hii. Na pia tunapenda kusema kwamba vijana msiwe na hofu, huduma hizi ni za kwenu, ni bure na zinapatikana wakati wote. Hata baada ya bonanza unaweza kuendelea kupata kwenye vituo vyote vilivyoko karibu na nyie. Kwa hiyo tutafurahi sana kuona vijana wa Tanga mkija kwa wingi, karibuni sana. Asante.
Vijana wa Tanga basi tumekaribishwa katika bonanza ambalo litaanza hapo kesho. Kwa hiyo ni vizuri basi tujitokeze kwa wingi kuweza kuona kwamba basi tunashiriki bonanza hili na kile ambacho tutaweza kukipata katika bonanza hili. Basi mpenzi mtazamaji wa Tanga Television, kufikia hapo tuseme hatuna la ziada siku ya leo katika kipindi hiki cha Weka Wazi asubuhi ya leo. Nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa studio. Jina langu ni Pamela Chaula, asante na kwaheri.